Harakati za Bongo.
Mambo vipi mtazamaji wa Harakati za Bongo, leo tumetembelea katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari. Hapa tutapiga story mbili tatu kuhusiana na mambo mbalimbali ya kijamii. Tumezoea kusikia mara nyingi wasanii, tumekuwa tukiwasikiliza wao, lakini jamii je, inasema nini kuhusiana na kazi ambazo wanazifanya na vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya? Ukizingatia sasa hivi DiamondPlatnumz ameweza kugawa bima za afya kwa kina mama, lakini pia ameweza kugawa mitaji ya 200,000 kwa kina mama wajasiriamali au wafanyabiashara, na leo anagawa bodaboda pia kwa vijana. Ni kurudisha fadhila katika mtaa ambao ametokea kwa maana ya Tandale. Tutapiga story na wakazi mbalimbali wa mji wa Morogoro kujua je, wao wana maoni gani kutokana na kile ambacho amekifanya kwa jamii ambayo yeye ametokea. Makao, unaitwa nani mwanangu?
Harakati za Bongo.
Kwa jina naitwa Abdalla Juma.
Abdalla Juma. Mambo vipi mzee?
Mambo freshi kama kawaida.
Kama kawa. Wewe unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Geresha.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jamila.
Unafuatilia muziki?
Mimi nafuatilizia sana mziki.
Muziki so sana. Mimi niko busy sana na utafutaji yenyewe si umeona mgumu.
Nafuatilia ila sio sana, mimi ni mpenzi wa mpira.
Msanii gani ambaye unamkubali sana?
Msanii naomkubali sana kwenye mziki, yani miziki yote au mziki mmoja? Miziki yote. Da, miziki yote alo, kwa kusema ukweli kabisa namkubali sana Rich Mavoko.
Rich Mavoko. Kama ufuatilii muziki, ushakusikia hata majina ya wasanii yakitajwa?
Majina ya wasanii? Sasa unasikia kweli.
Kama nani unamsikia sana?
Wengi. Diamond, Alikiba, kina Jux hao.
Msanii anayevuma ni Diamond, Alikiba.
Diamond, Alikiba. Nyimbo zao unazisikiliza?
Nazisikiliza.
Kama ngoma gani ambayo unaikubali?
Ngoma ya Diamond naipenda ile ya African Queen ndio naipendaga.
Okay, issue kutoka WCB ulisikia ile?
Nimeisikia.
Wewe unaizungumziaje?
Kwa mimi ninavyoizungumzia nilijua tu kwamba Rich hataweza kukaa pale. Kutokana Rich mziki anaujua sana. Kushinda mwenyewe mkurugenzi.
Bwana mara Rich mkali kuliko mkurugenzi.
Rich mkali kushinda mkurugenzi. Ndio maana mkurugenzi alimuona akamvuta. Akamuona huyu jamaa kwamba atakuja kunisaidia kwenye kundi langu leo hii. Sasa ndo nahisi kwenye makubaliano ya kifedha ndo atakuwa anasumbua.
Ndio maana akachomoka.
Ndio maana akachomoka pale W.
Sasa Diamond pamoja na kumsikia leo, jana pamoja na leo, kuna kitu amekifanya kwa jamii ambayo ametokea.
Diamond, yes.
Umesikia hicho kitu?
Bado sijasikia.
Basi Diamond amefanya kutoa bima za afya na mitaji ya 200,000 kwa kina mama, lakini pia amegawa bodaboda kwa vijana na amekarabati shule za eneo ambalo ametokea kwa maana ya Tandale. Wewe una lipi la kuzungumza?
Ametoa bima ya afya
Ametoa bima ya afya, ametoa mitaji kwa kina mama, amekarabati shule na ametoa bodaboda kwa vijana.
kwa vijana. Mtu kama huyo apewe sifa na Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia kipato ili azidi kuwainua wengine. Maana ni moyo, wanasema kutoa ni moyo, si utajiri. Yeye ana moyo. Mungu amzidishie, aendelee kuwa na moyo wake huo huo.
Ndio nimesikia.
Umesikia? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwa kile ambacho amekifanya?
Ni vizuri mtu anapopata kipato lazima akumbuke na jamii. Fursa hizo ni vizuri ambapo anatakiwa katika mtaa wake, jamii yake, kuwezesha vijana ili naye wafike mbali kama alivyofika yeye.
Okay. Wewe ukikutana na Diamond utamwambia nini kuhusiana na baada ya Rich Mavoko kutoka pale?
Nikikutana na Diamond nitamwambia bwana, yule jamaa inabidi arudi tu WCB ili izidi kufanyaje kung'aa.
Sasa kama mkali, kwa nini asiende mwenyewe tu akajisimamia mwenyewe?
Da, ndio maana hata mara ya kwanza ilikuwa vigumu sana kuja moja kwa moja WCB. Ndio maana ilikuwa kwanza kuna vikwazo vikubwa mpaka kufika WCB.
Sasa Diamond kuna kitu amekifanya kwenye jamii, umekisikia?
Sijakisikia.
Diamond bwana amegawa bima za afya, lakini pia amegawa mitaji kwa kina mama ya 200,000 pamoja na kukarabati shule na kugawa bodaboda kwa vijana eneo ambalo yeye ametokea Tandale.
Sawa sawa.
Umekisikia hicho kitu?
Hicho kitu nimekisikia, ila nilikisikia kwa Mbwana Samatta, itakuwa kakiigia kutoka kwa Mbwana Samatta. Kwa sababu wa kwanza kabisa kumsikia ni Mbwana Samatta. Ametoa bajaji, akatoa pikipiki kwa vijana wake wa mtaani. Kama kwa yeye kaliona nalo hilo, basi itakuwa kafanya vizuri.
Wewe unamwambia nini kuhusiana na hicho kitu ambacho amekifanya?
Da, mimi kwa hicho kitu alichokifanya nashukuru sana. Aendelee kutuunga vijana wenzake, kutuunga mkono. Kitu kikubwa alichokifanya.
Unaitwa nani mwanangu?
Kwa jina anaitwa Abdalla Juma.
Bana, asante sana kwa time.
Nashukuru sana.
Ukoje kwanza utafutaji?
Utafutaji bwana hapa lazima mshikane mashati kidogo yani. Yaani mpaka unapakia abiria ujue shida ipo. Kwa hiyo shida raia.
Shida ni nini hasa?
Raia sasa hivi kutoa hela kumekuwa kugumu, wengi sana wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo sasa unajikuta yani watu wengi afu wanaopanda wachache, afu vyuma viko vingi. Mpaka uje kupata abiria unamweka ndani jasho limetoka.
Unatamani pia kusikia msanii mwingine amefanya kitu kama hiko?
Sana sana sana.
Kama nani?
Afande Sele wa Morogoro, maana siwezi kumtaja wa huko wakati sio wa kwetu, yuko hapa hapa, msanii mkubwa miaka nenda miaka rudi.
Nampa support lakini
Tunampa support, sema naye sometime naye ndio ile vitu vikali vingi sana.
anapiga sana vitu.
Ya, vikali sana.
Ukikutana na Diamond kwa kitu alichokifanya ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Kitu cha kumshauri? Mimi kitu cha kumshauri nitamwambia tu aongeze bidii sana.
Au sio?
Aongeze bidii sana.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Geresha, ali maarufu Alwatan.
Mimi Alwata.
Maana unaweza ukaniulizia Geresha ukababaika, ile ukisema Alwatan vitoto ukiviulizia hapa chapo anakuleta kwenye bajaji yangu.
Faster. Shukrani mwanangu. Poa.
Wasanii wakubwa Alikiba naye anatakiwa aige mfano huo kwenye mtaa wake Kariakoo anapokaa. Kina Billnass na wengineo wanatakiwa waige mfano huo. Ni vizuri yani kuishi katika mtaa wako ulipotoka. Yani unapofanikiwa usisahau ulipotoka.
Ni shabiki wa Simba umevaa tu?
Ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Unaweza ukazungumzia nini baada ya kukosa mechi ya juzi?
Ndo mpira. Ndo mpira na ndo matokeo ya mpira. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo ile ni moja ya matokeo.
Kama issue vipi?
Kama kawa. Fresh. Mimi naitwa Alex.
Wewe unaitwa nani mwanangu? Alex.
Yeah.
Alwatan hapa.
Yeah, Alwatan weusi.
Au sio?
Yeah.
Wewe unapiga misha gani hapa?
Mimi dereva wa gari hiyo hapo.
Dereva hiyo inaenda wapi mwanangu?
Hiyo inaenda Kionda Azimio.
Kionda Azimio.
Yeah.
Okay. Biashara ikoje?
Biashara iko vizuri. Namshukuru Mungu tunakomaa mwanangu.
Njia chooni hayo tinyasi.
Kama kawa.
Nzuri.
Biashara vipi?
Inaenda vizuri. Mungu anasaidia.
Hii ni biashara yako?
Ni biashara yangu.
Hivi vitu unalima au unanunua?
Nanunua.
Unanunua. Maeneo gani?
Milimani huwa tunafata mashambani, Mlali.
Muda ule ambao unapumzika baada ya biashara na mishemishe zote za mchana, huwa unapenda kufanya nini?
Wakati nimepumzika, mi binafsi napenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nikipata nafasi huwa nakimbia zangu kanisani kwenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo muda mwingi nikiwa kazini nakuwa kazini, lakini mara nyingi napenda kwenda kanisani.
Lakini kuna muda ule ambao kabisa unapumzika kabisa, yani unataka urelax, usifanye chochote. Huwa unapenda kusikiliza kitu gani?
Huwa napenda kusikiliza nyimbo za kwaya.
Okay, mtazamaji wa Harakati za Bongo, bado tunaendelea kupiga story mbalimbali na wakazi wa Morogoro. Tumekutana na mwanafunzi hapa. Inakuwaje babu?
Safi.
Kama kaa. Wewe unaitwa nani?
Fresh kabisa. Daniel.
Daniel, unasomea hapa?
Kiguru Nyembe.
Kiguru Nyembe. Form ngapi?
Form 3.
Form 3. Au sio? Mtihani wa form 2 ulitoboa fresh?
Kabisa.
Bila shaka.
Bila tatizo.
Okay. Mbali na kusoma, muda wa kupumzika huwa unafanya nini?
Muda wa kupumzika huwa na refresh mind kama kucheza mpira.
Mpira ndo unapenda sana.
Napenda sana mpira.
Sana.
Kwenye ngoma yako, kwenye ndinga yako ngoma gani zinalia sana?
Yaani mwanangu zinapigwa ngoma za weusi tu.
Weusi. Ndio unawakubali.
Kina Joh Makini. Sinajua. Ndio hivyo.
Okay. Msanii gani ambaye unampenda kumsikiliza?
Yupo Bahati Bukuku na wengine wengi.
Muziki wa kidunia
Sipendi kabisa.
na wala hujawahi kusikia?
Nausikia lakini huwa sifuatilii.
Muziki vipi?
Mziki nao upo kwa sababu maisha bila mziki haiwezi kwenda.
Au sio? Maisha na muziki. Kitu muziki gani ambao unapenda zaidi?
Mziki. Tukisema swala la mziki nazungumzia mziki hii mziki yetu ya kawaida ya kibongo kama nyimbo za kina Mondi ndio huwaga napenda sana kufuatilia.
Za kina Monde.
Sio hizi za hip hop, hip hop sio.
Sasa Diamond kuna kitu amekifanya, wewe umekisikia?
Bado sijasikia.
Kuna kitu amekifanya kwa jamii, amegawa bodaboda na amegawa bima za afya na mitaji kwa kina mama ya 200,000.
Ndio.
Umesikia hicho kitu?
Hiyo sijasikia bado.
Basi ndio hivyo, kule kwao Tandale amefanya kitu kama hicho na amekarabati shule. Wewe unaweza ukazungumza nini kwa tukio hilo ambalo analifanya?
Aisee, kwa swala kama hilo kweli tunashukuru. Ni kitendo kizuri sana amefanya. Kwa sababu unajua maisha sasa hivi ndugu yangu bila kampani na kwa sio.
Hautoki, hautoboi.
Hautoki. Live.
Kuna msanii anaitwa Diamond. Diamond ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri Tanzania na hata nje ya Tanzania. Na hivi karibuni kupitia vile ambavyo amevipata kwenye jamii ameweza kurudisha fadhila kwa kujenga shule katika eneo ambalo ametokea, lakini kugawa bodaboda kwa vijana na kugawa mitaji kwa kina mama ya 200,000 pamoja na bima za afya. Wewe kama mjasiriamali unaweza ukasema kitu gani kwa kile ambacho amekifanya?
Kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hilo alilofanya, ameweka nini umesema shule?
Amekarabati shule, amegawa mitaji kwa kina mama na bodaboda kwa vijana.
Kwa hilo Mungu ambariki. Ndio nasema kwa hata kuna mwingine anafanya kazi, kwa mfano ni msanii, lakini huwa anafurahia pia mafanikio ya wenzake. Yani yale ambayo ni mazuri yanafaa kuigwa. Mambo ambayo wanayafanya akiwa ni wasanii, yale mazuri yanafaa kuigwa, ila yale mabaya hayafai kuigwa. Ila mazuri kama vijana, kama yeye alivyofanya kuwasaidia vijana wenzake, bodaboda, mitaji kwa wamama, Mungu ambariki.
Haya, asante. Unasema unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Shangwe au Mama Mchungaji Charles Chalinze.
Mchungaji?
Charles Chalinze.
Mmeo ni mchungaji.
Ndiyo.
Vizuri. Asante sana kwa muda. Subiri basi, unaitwa nani? Mami, wewe njoo tuongee bana. Na unaogopa? Eh? Vitu vinaenda fresh.
Fresh kabisa yani.
Hamna shida.
Yani babu kubwa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Beka.
Maarufu hapa.
Yani da seme yani. Yani hapa da ndo poa kabisa yani.
Ili goli lako.
Ili goli langu mwanangu na kwa manalo.
Okay, mwanangu wewe.
Naitwa Chumvi.
Chumvi.
Yep.
Ikikosekana shida.
Weka chumvi tu. Chumvi. Yeah.
Okay, biashara ikoje?
Biashara iko fresh na koma koma hivyo kama unavyoona tumekaa harakati zetu fresh, tunaendelea fresh. Yep.
Nyinyi mnafuatilia muziki?
Kinoma noma.
Muziki gani ambao unafuatilia?
Bongo Fleva.
Msanii gani ambaye unapenda kumsikiliza zaidi?
Da ni mwanangu mimi Mondi.
Da, Mondi huyo huyo baba. Mondi huyo huyo.
Basi Mondi bana, kuna kitu amekifanya hivi karibuni. Nyinyi mmekisikia?
Da sisi tunasikia sikia tetesi tu kama mwamba anataka kwamba kama kuna show fulani kama atakaiandae, lakini sasa yani dondo dondo, lakini bado tujazipata zile za ukweli yani.
Ndio tunasikia Mondi sio ana birthday yake nini kamwaga vitu kibao Dar es Salaam hapo. Kwa hiyo baridi tu yani. Mshikaji nasikia anachinja kwanza anachinja ng'ombe mambo ya Tandale. Kwa hiyo heshima kwa Tandale. Maana za shule baridi tu, mshikaji aendelee fresh. Fresh kabisa.
Kwani nyinyi mashabiki mpaka mnajua mitikasi?
Da ni mwanangu Mondi si wetu sana. Chani kiukweli ndo anawakilisha Tanzania.
Kwa vitu ambavyo anavifanya, ukipata nafasi ya kukaa nayo ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Yani mimi kama da nakutana ana kwa ana na Nasibu. Cha kwanza nampa big up kwanza, mziki aupeleka mbali, alafu isitoshe ipo karibu sana na jamii. Umeona kama hivyo, umeona anasaidia sana watoto yatima. Tunaona kabisa sio kwamba kiki wala nini. Pia umeona kama Tandale, umeona tumesikia na shule anaanza kuzipiga tafu, anazikarabati. Ni mtu pekee katika wasanii kwa hapa Bongo mwenye upeo huo. Ni kioo cha jamii pia, da ipo karibu sana na jamii.
Da, ni kweli mwanangu anaenda vizuri tu mshikaji, kama hivyo amefanya show vizuri, kaandaa mazingira alipotoka kapakumbuka. Kwa hiyo fresh, Mondi yuko vizuri. Endelee vitu hivyo hivyo fresh. Mimi nampa big up tu, aendelee na muziki fresh kama hivyo kusaidia watu, aendelee tu fresh. Mungu atamlinda naye. Fresh.
Fresh mwanangu. Nyinyi mnaitwa nani?
Da mimi mwanangu Beka.
Chumvi Master. Yapo.
Poa mwanangu, asante sana kwa time.
Pamoja sana.
Poa poa.
Baridi mwanangu.
Nimekutana na mzee wangu hapa Shushaina. Habari mzee wangu?
Habari sio mbaya, nzuri.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Mwacha, fundi viatu.
Fundi viatu. Almaarufu kama nani?
Almaarufu.
Na maarufu kabisa, yani kwamba mimi nikitaja tunaletwa mpaka hapa.
Okay, ni hilo hilo tu.
Hilo lo Mwacha. Biashara ikoje?
Hii biashara nzuri tu.
Mambo yanaenda vizuri, watoto wanaishi.
Sio mabaya.
Watoto wanaishi vizuri.
Wanaishi vizuri.
Mzee wangu, wewe ni unapendelea kitu gani tofauti na kufanya biashara? Ukikaa nyumbani unapendelea kusikiliza mziki, kuangalia michezo, kitu gani ambacho unapenda?
Mimi kitoka hapa kwa sababu nitakuwa hii kazi inachokesha sana. Ni kuoga, kula, kulala.
Hamna kitu ambacho unafanya?
Hapana, si kweli.
Hata mziki usikilize?
Hapana, kwa umri wangu huu mziki sina muda sana.
Iko miziki ya kina ya wazee, eh?
Nitakuwa mimi nimechoka na sina muda wa kuangalia tena mziki wala kucheza. Ndio.
Lakini unasikia vijana ambao wanafanya muziki.
Vijana mi hata muda sina kwa sababu hapa penyewe kama unavyoona si patulivu. Ni kazi kwenda mbele asubuhi mpaka jioni kila siku.
Hata kusikia sikia tu hata vijana wakisema nyumbani pale bana kuna msanii amekuja, kuna hiki.
Hiyo kwa kweli sishiriki nao vijana, useme labda naweza nikawasikia. Hapana.
Lakini mziki unaujua.
Mziki naujua kwa sababu zamani niliupitia. Ndio.
Sawa sawa. Sasa kuna kijana anaitwa DiamondPlatnumz. Yeye anafanya muziki wa Bongo Fleva na amefanikiwa sana, ana mafanikio makubwa. Pamoja na mafanikio hayo, ameamua kurudisha fadhila kwa jamii ambayo ametokea. Amekarabati shule, ametoa mitaji kwa kina mama ya 200,000, amegawa bodaboda kwa vijana na ametoa bima za afya. We kama mzee unaweza ukamwambia nini kijana huyo?
Mimi kwa wanavyofanya mimi nashukuru kwa sababu nini? Ni msaada mmojawapo haswa kwa vijana wa sasa hivi. Inasaidia. Ndio.
Huo ndo hilo tu.
Ndio hilo tu.
Sawa, asante sana mzee wangu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Joseph Mwacha.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Morogoro au wewe mtu wa kuja?
Mimi mtu wa kuja. Mimi ni Mchaga kutoka Kilimanjaro.